Yupo mchungaji anaitwa Ndacha na ni mchungaji ambaye maarufu, akiwafahamisha watu wa imani yake na wasio kwa imani yake kwa yale ambayo anayatolea makosa Qur'ani na kuwafikishia waumini ili wayapokee kwa mujibu yeye anavyoona yapo sahihi, lakini yeye anakosea kutafasiri. Sasa Sheikh Shafi, leo tuna aya kama tatu ambayo kwamba tunahitaji sasa tupate ufafanuzi wako. Tunahitaji hapa 10 aya ya 102 ambayo inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Basi wanangoja jingine ili kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Tukisoma aya hii kwa maelezo ya mchungaji Ndacha, anamkusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa naye yupo katika wale ambao watu wanasubiri, yupo katika wale ambao watu wanangojea adhabu. Je, hili ni sahihi kama yeye anavyolichukulia kwa mujibu wa aya hii?
Sheikh Said, hiyo ni Qur'ani. Qur'ani kama samaki. Kabla hujampata samaki unachukua ndoano, unatia mshipi, unatia chambo, unaenda baharini unatupa. Alafu unamvua yule samaki, unakuliwa hapo. Anatakiwa apaliwe, atolewe matumbo, bado kuliwa.
Ndio.
Anatakiwa atiwe ndimu, atiwe chumvi, bado kuliwa. Anatakiwa aekwe jikoni. Alafu ndo tayari kuliwa.
Sawa sawa.
Sasa Qur'ani ilivyo, sio ukisoma tu hivyo utaelewa Qur'ani.
Ndio.
Lazima uwe na vitu ambavyo vitakufanya uelewe Qur'ani. Balagha, sarfu, mantiki, Mtume kasemaje, hivi ndio unaelewa Qur'ani.
Ndio.
Na hii Qur'ani imejinadi. Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini makafiri hawazingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, lau kana kwamba Qur'ani ingekuwa haijatoka kwa Mungu wa kweli, watakuta ndani yake kuna tofauti nyingi sana.
Ndio.
Umeona Mungu anapojisifu.
Ndio.
Kwa hiyo anajiamini na kitabu chake kwamba ukitoa tofauti sio ya nani? Sio ya Mungu.
Sio ya Mungu.
Yaani Mungu anajisifu.
Sawa sawa.
Sasa hii aya tafsiri wanayotafsiri Kiswahili tu hapo. Hapo Sheikh Said ni Kiswahili wala hakuna maneno mengi.
Ndio.
Kwamba Muhammad anangojea adhabu. Hapana, soma tena taratibu ni kuelimisha hapo.
Inasema sura ya 10 aya 110 na aya 102, basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
Mungu anasema basi, naomba wewe ndio utafsiri.
Ndio.
Wanangoja jengine, maana hakuna wanachongoja ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Ndio.
Sema na mimi ni mwenye kungojea. Hakuna wanachongojea ila, rudia tena.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
Kwa hiyo hao wanangojea nini hao watu?
Wanangojea siku ya adhabu.
Umeacha kitu hapo.
Mfano wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
Kwa hiyo kumbe kinachosubiriwa hapo ni nini?
Jingine ambalo sasa ni adhabu sasa.
Sheikh Said unatafsiri vibaya naye kama Ndacha sasa.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
Sawa, kinachosubiriwa nini?
Kwa faida wote.
Nataka wewe Sheikh Said hapo unaelewa kinachosubiriwa nini?
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Kinasubiriwa nini?
Hapa kinasubiriwa adhabu.
Mbona Sheikh Said na wewe sasa unavyofanana na Ndacha uelewa? Aya inasema basi wanangoja jengine ila kuwajia. Kwa hiyo hao wanasubiriwa wajiwe na nini? Mfano wa siku za.
Wasi adhabu.
Kwa hiyo wanasubiri siku za, sio adhabu.
Adhabu.
Ile siku ya, unaelewa Sheikh Said?
Adhabu. Sio adhabu. Ile siku ifike
Ifike ambayo siku hiyo ndio itakuwa ya nini?
ya adhabu.
Na mimi Muhammad ni mwenye anaingojea ile
Kungojea ile siku. Kwa maana Muhammad pia hapa sasa angojei adhabu.
adhabu itashuka Jumatatu. Kwa hiyo Muhammad anaisubiria siku ya
Adhabu.
ambayo ni Jumaa ngapi sasa? Jumatatu.
Sawa sawa.
Si adhabu Sheikh Said itashuka Jumatano. Hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu.
Kwa hiyo Muhammad naye anasubiria siku ya adhabu. Kwa hiyo Mungu labda anashusha adhabu Jumatano. Kwa hiyo Muhammad anasubiri Jumatano ifike, kwa sababu hiyo ndiyo siku ya nini?
Ya adhabu.
Sio anasubiria.
Adhabu.
Umenipata kidogo?
Mimi nimekupata, na sasa hivi sasa ule mfano wako kunifanisha mimi na Ndacha tunaufuta.
Nautoa sasa.
Nimekuelewa vizuri. Ndio, ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hao hakuna wanachongoja ila mfano wa siku za adhabu. Kuna adhabu na kuna siku ya lataja kinasubiriwa siku ya.
Adhabu. Adhabu.
Kwa hiyo Muhammad anasema na mimi ni mwenye hiyo siku ya, sio
Kungojea siku adhabu. Adhabu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Qurani la sana. Umeelewa? Kwa hiyo kama Jumatatu ndio inakushuka adhabu, Muhammad naye anasubiria hiyo siku.
Nimekuelewa vizuri sana.
Malizia hiyo siku ikifika inakuwaje?
Sasa hii 103 sasa.
Ndio tafsiri yake sasa inakuwa.
Kisha tukawaokoa mitume wetu.
Rudia tena.
Kisha tukawaokoa mitume yetu na wale walioamini pia, ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Maana yake nini hapo?
Kwa maana mpaka sasa hivi sasa hii adhabu haimuhusu, haiwahusu mitume, haimuhusu mtume, kwa sababu Mungu kashasema kisha tukawaokoa mitume wetu na wale ambao walioamini ya adhabu.
Wanaokolewa siku ya. Kwa hiyo Jumatano imefika sasa, adhabu inataka kuja, Mungu anawaokoa. Anawaokoa nani?
Anaokoa mitume na wale ambao walioamini.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Umepata vizuri kabisa?
Nimekupata, na ili sasa nithibitishe kwamba nimekupata sawa sawa na shule. Tupo sasa shuleni, tunaadhibiwa siku fulani kwa kosa la jambo labda la utoro au ama vipi. Lakini kuna wengine hawatoonja ile adhabu, ila wapo katika ile siku ya watu.
Asante.
Sawa sawa.
Jumatatu siku ya usafi shule, tunakagua wale watoro. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sote tunasubiria siku ya Jumatatu, kisha tunawaokoa ambao waliokuwa wanakuja wapi?
Tunasubiria.
Shuleni.
Sawa sawa.
Umenipata?
Ndio.
Kuna tatizo kwenye hali
Hapo hapo hakuna tatizo. Lakini kwengine alienda mbali akasema katika aya sura hii ya 10.
hapo? Umenielewa?
Hapa nimekuelewa. Hapo nimekuelewa vizuri mpaka mfano nimetoa.
Asante.
Sawa. Lakini kwingine alienda mbali sana mpaka kufikia kutoa aya ya sura ya 10 aya ya 104 ambayo unasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu. Hii yeye akaitafasiri na kuitolea mfano wa maelezo yake akisema kwamba Muhammad amejimilikisha dini kama inavyosema, sema enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu. Kusema neno dini yangu kwa maana Muhammad amejimilikisha.
Nikuulize swali.
Naam.
Wewe jina lako na dini yako umejimilikisha?
Mimi jina langu Said. Muislamu. Hapana.
Mbona unakubali dini yako? Kwa hiyo kwa Muhammad shida kusema dini yake. Kwa wewe?
Kwake yeye ndo shida sasa. Ambaye anatufanya sasa hapana, sio dini yangu.
Ndio maana nakuuliza wewe dini yako. Sasa mbona unasema yako?
Kwa nini sasa?
Sasa Kiswahili tu iko sasa. Na Mkristo ukimuuliza jina Joseph, dini yako, anasemaje ukimuuliza dini yako?
Yeye atasema sasa kama Mkristo.
Mkristo. Kwa hiyo kajimilikisha naye. Ujinga tu sio na faida. 5:3 maliza Qur'an.
5:3, Shekhe anataka tumalize 5:3 Qur'ani na hivi vitu ambavyo mimi navipenda kusoma haya maandiko.
Sura ya 5 aya 3. Aya anza leo waliokufuru.
Sura 5 aya 3 inasema
Twende tu hapo. Leo
aya sawa. Sura 5 aya 3 inasema, tunaanza katikati mwa aya. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
yenu ipo. Wamekata tamaa katika mimi yangu wewe yako Muhammad.
Dini yenu yake.
Endelea.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope.
Ndio.
Basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu.
Sawa. Kwa hiyo mimi wewe Muhammad Uislamu ni dini yetu. Kwa hiyo ukisema ukiuliza dini yako unasema yangu. Kuna shida gani?
Yaani hapa pia sasa tusimtake sasa asilete hoja kwamba Mungu kashajitoa kwamba nyinyi dini yenu, yeti pia akaikana kwamba sio dini yangu, asilete kusema hivyo.
Hii dini yetu.
Mungu ile dini katupa sisi kwa sababu sisi ndio tunaifanyia kazi ile dini. Ingawa imetoka kwake, lakini ameridhia Uislamu kwa nini?
Ndio.
Dini yetu. Kwa maana sio wamiliki wa Uislamu, ile dini yetu kwa ajili ya kufanya nini? Ibada. Shida iko wapi sasa?
Hakuna shida hapo.
Pesa.
Hakuna shida.
Wewe mshe huwezi kutoa tatizo kwenye Qur'an.
Labda tatizo uwe nalo wewe.
Tatizo uwe nalo, lakini Qur'ani kusema kuna tatizo, mimi niamshe hata saa 7 za usiku. Kwa hii Qur'ani, hautoi tatizo hata moja.
Ndio.
Hautoi hata moja.
Ndio.
Kuna jingine au tufunge kipindi?
Jengine ninalo shekhe, mimi siwezi kusema kwamba ndio nimeishia hapa. Jengine ninalo. Nilitaka kidogo tuizungumzie hii aya sura ya 46 aya ya 9 ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, sema mimi si kiroja mpya katika mitume wala si nitakavyofanywa mimi. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha katika linalohitajiwa. Aya hii swali lipo hivi, wanahoji ikiwa Muhammad hajui yeye atafanywa nini? Sawa sawa, Sheikh Shafi, tupo pamoja. Ikiwa Muhammad hajui yeye atafanywa nini, kwa nini tumfate mtu asiyejua?
Sheikh Saidi, narudia tena, hiyo ni Qur'ani. Muhammad ajui atafanywa nini wakati gani. Wakati huo Muhammad hajapewa jawabu la kujulisha kwamba Waislamu si tutafanywa nini.
Ndio.
Kwa hiyo alipoulizwa yule swali akajibu kabisa kwamba sijui kwamba tutafanywa nini wala mimi nitafanywa nini.
Ndio.
Lakini chini akamalizia, mimi napokea wahai. Umeelewa? Mimi napokea wahai.
Ndio.
Isipokuwa mimi nafunuliwa, maana yake napokea nini? Wahai. Si ndio bwana? Ufunuo. Kwa hiyo baada yake Mungu kwa wakati ule Muhammad hajui, lakini alikuja kumjulisha kwamba Waislamu mtafanywa nini.
Sawa sawa.
43:68 Qur'an.
43:68 Qur'ani. 43:68 Qur'ani. Enyi waja wangu mlio wazuri.
Siku ya Kiyama hiyo Mungu anatuambia Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Hamtakuwa na hofu siku hiyo
Kwamba Mungu anamwambia Bwana Mtume kwamba siku ya Kiyama si hatuna hofu tena,
wala hamtahuzunika.
Wala sisi hatuhuzuniki. Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Sifa ya waja hao kwanza waliziamini maneno ya Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili.
Walikuwa Waislamu kamili.
Kamili.
Endelea.
Ingieni bustanini
Tuingie bustanini. Wapi?
peponi,
Mungu naona sasa anavyomfunulia Mtume kwamba tutafanywa nini sisi, tutaingizwa bustanini peponi,
nyinyi na wake zenu
Sio sisi tu, mpaka wake zetu tunafanyaje?
mtaingia peponi,
Endelea, maliza.
mtafurahishwa humo.
Hiko ndio tutachofanyiwa siku ya Kiyama. Unasemaje?
Sawa sawa.
Hiyo Qur'ani kaka. Hiyo Sheikh Saidi, Qur'ani inakuja kwa awamu. Kuna kipindi Muhammad hajajulishwa chochote, lakini baadaye Mungu akamwambia wewe usiwe na wasiwasi, wewe na watu wako peponi mtafurahishwa humo.
Sawa sawa. Kwa maana sasa hapa shekhe unawaasa sasa wale ambao wanaikosoa kwanza kuyasoma maandiko aya nzima, si ndivyo?
Umeelewa?
Kama vile sasa yeye aliishia kati, ila sasa mimi nilimaliza, lakini inatoa tafasiri kwamba andiko hili litaenda kujibiwa na aya nyingine.
Qur'ani ilivyo, sisi Qur'ani yetu ndio ilivyo, kila kitu kina majawabu humo.
Sawa.
Hakuna jambo ambalo halina. Wewe ukishindwa sema elimu yangu imefika mwisho, kila kitu kipo humo.
Sawa sawa.
Asante.
Mimi kufika hapa sina la zaidi, Sheikh Shafi, ni kushukuru, lakini pia kwa niaba ya wote ambao kwamba wamekamilisha na wamewezesha kufanikisha kipindi hichi ambacho tulikuwa tumezungumza maneno mbalimbali. Leo Shekhe ametuasa vitu vingi. Mbali na hivyo, maandalizi makubwa ya safari kuelekea vijijini na kile ambacho kinaenda kufanywa huko. Hili haliwezi yeye peke yake kulitimiza na kuweza kufanikisha kwa namna yoyote ya ukubwa huo, lakini anahitaji kikubwa zaidi ni support yenu. Na support yako ni vipi? Aidha kuwezesha safari hii kwa maana ya vitu vinavyohitajika, gharama mbalimbali, watu ambao wanaweza kusafiri, na vile vile mahitaji muhimu yanayopatikana kule. Sheikh tayari ameshaeleza Kwa kina. Kwa niaba ya wote ulikuwa nami Said Abdallah, Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.